Na wote wanaotusikia pia na kutufuatilia huko, ili taifa letu liweze kuwa vizuri, linatakiwa liache mambo ya uhaini, kile kinyongorokoso kinakaa ndani kisha kuweka utaki huyu mtu anatenda vizuri, hataki kuona eti ametenda vizuri, na akionekana ameambiwa ametenda vizuri anasema kwani hajanisifia mimi? Hatulipofanya vibaya usifiwe tu. Hiyo sio kweli. Mtu akitenda vizuri amesifiwa, basi aongezewe nafasi, apande juu, ili asaidie kuongeza na wale wenyewe waige kutoka kwake, wapande juu. So lijitu libaya ndio lipande juu, linaenda kufanya nini huko? Si linaharibu, linaenda kutengeneza ubaya. Taifa hili linafeli kwa sababu ya hayo. Wabaya ndo wakae, wazuri wanarudishwa chini kwa sababu ya wabaya. Wanaambia hawa sio wazuri, kisa tu anaambia hapo unapofanya sipo. Mungu na asikie, na watu wa taifa hili wasikie, wafanye mabadiliko ili imani ya kazi ya Mungu ndani ya taifa hili iongezeke, na taifa hili liongezeke, likue, lifikie malango ya juu, na watu wake wakue, wafikie malango ya juu. Hatuwezi kuja kufika kwa maombi tu, na mabadiliko lazima. Amen. Amen. Hey, yani hata wewe ukikaa hapa utake mwenzio umemwona ameanza kufanikiwa, unaanza kukasirika, ujue utakuwa unaomba lakini Mungu hakusikii. Ukiona Mungu amembariki mtu, basi jifunze kwake, au usiende kinafiki, jisogeze, unajitahidi hata kufutafuta miguu yake ya viatu, walau Mungu ataona mnyenyekevu, anamuinua na mimi namsogeza sogeza kwenye eneo hilo. Unaanza na wewe kupata dalili ya mafuta mazuri yanaanza kunawirisha. Lakini ukisema anajidai, anajidai, sikio la Mungu sio zito, linasikia, na macho yake sio hayaoni kwamba yanaishia hapa, yanaona mbali, na mkono wake amesema sio mfupi. Kwanza vile nilitaka kuweka na viondoa, nampa huyo huyo ili waendelee kupiga kelele. Unajua nikwambiepo, lakini mimi sio mwanasiasa. Unajua kwa nini vyama vingine vinashindwa kupata nafasi hapa? Wana kelele, alafu hawana adabu kwa hawa waliotangulia, wametengeneza mpaka misingi imefika hapa. Wanasema oh, wezi oh, eh, eh. Unabwekaje kwenye mtu ambaye ameshatengeneza mazingira amefika hapa? Sio utakiwa upongeze vitu vinavyofanyika. Alafu na wewe jifunze kidogo huko, nyenyekea. Alafu wakati mnanyenyekea, Mungu anaanza kuwasemesha wakubwa, anasema nyinyi wakubwa na wapeni na hawa kidogo, wakae hapo, walete na wenyewe nilivyoweka ndani yao. Lakini kupiga kelele kama hivi sijui nini nini, hata kama walikuwa na haki, Mungu anaondoa, anawapa wale wale waliobaki. Kulalamika kule na kelele hakuleti matokeo. Kuna watu wengine wanasema haki zitapatikana kwa nguvu za vinywa vyao. Haki za kila jambo zinapatikana kwa kuomba kwa Mungu na kumtegemea Mungu, ndo anageuza mambo, yanakuja yanakuwa mazuri. Hivi mnanielewa eh? Siongelee siasa, naongelea kila jambo mtu anataka kuliishi. Cha kwanza nyenyekee kwa Mungu na mazingira yaliyopo. Alafu Mungu anamuinua huyo mtu. Huwategemeza na kuangalia wale wanyenyekevu wa nini? Wa moyo. Na kila mnyenyekevu wa moyo ana njia anayoiona. Maana kunyenyekea ni mfumo wa imani. Nimeongea hayo, naamini taifa pia limenisikia, na kote duniani wamenisikia, na kanisa zima. Mfumo wa Mungu upo katika mifumo yote tunayoishi. Mungu ndiye ameweka. Kwa hiyo kila anayetaka kuishi aache wivu. Kama na wivu, afanye wivu ule wa kufanya kushindana na huyo mtu, kufanya naye kitu bayana ya kila alicho nacho. Usishindane naye kwa kutaka kumuua kama Kaini.
Kushindana naye au kumuondoa kwenye nafasi yake, kumtangazia mabaya hata kama yako mazuri, uwezi wewe ukawa mzuri. Mfano niweke labda tufanye kama ni ajira. Sasa umeajiriwa, unamchongea mwenzio kwa bosi, unafikiri hata akiondolewa hapo kwenye nafasi kwamba ndo ile nafasi utaichukua wewe? Sio rahisi na wala haikuji. Na ule mshahara usifikiri ndio watachukua wakuwekee wewe uwe mara mbili, wala hivyo, itabaki tu preni. Kwa hiyo tukaache kuwa na wivu, tukaache pia kuwa wachonjerezi, kumchonjelea mwenzio kila saa. Hata ukichonjelea mdomo huo bado hutakaa upate kitu kupitia hicho ulichochonjelea. Tunaelewana? Hiyo yote ni mifumo ya imani, kwamba wewe unapoamini kwamba nikimchonjelea nitapata kitu, upati kitu kwa sababu umeongea vitu ambavyo havileti matokeo mazuri kwako. Alafu kuna wengine ukiwachonjelea wana mahusiano na Mungu vizuri, akigeuka akajua na wewe anakulaani. Ila wewe unaishi umeongea kitu, lakini yeye anageukia kwa Mungu anakulaani laana ambayo haifutiki, inakupiga wewe na kizazi chako. Unabaki hao, mimi sijui nini. Utazunguka kwa maombi na waombeaji wote watakuombea na wengine watatabiri, lakini hayatokei. Kuna vinywa vingine akishasema nimefunga, nimefunga jumla, hakuna awezaye kufungua. Mtu atafunga, atamwita Mungu, Mungu anajifanya kama haelewi unachoongea, anaangalia, anafanya. Aambia kama hujamuona yeye yupo hapo basi sijui mwenyewe. Yeye Mungu unakuwa unaongea, yeye yuko busy. Ukimwambia baba leo sina wewe chakula, anaruhusu kanunue kwa mangi kilo moja, sio ununue unga mwingi, kesho endelee kwa njaa tena. Kwa hiyo kuna haja ya kubadili mifumo ya kuishi na namna ya kutumia vinywa vyetu, tuvitumie kwa matumizi mazuri, na imani zetu ziweze kukua ndani yetu, tumjue Kristo, tujue namna pia kwamba mimi naishi Tanzania. Acha kujiingiza kwenye siasa kwanza kukosoa watu walioko huko ndani, achana nayo hayo mambo. Wewe kaishi, ombea taifa lako. Kama wewe ni mpenzi wa siasa, ombea wanasiasa wako, lakini usiseme hao wengine walaaniwa. Mungu hajatuma hiyo kitu.